Hizi ni ripoti pamoja na taarifa kutoka mahakamani ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wamefikishwa hapa kwenye mahakama ya hakimu mkazi na kusomewa maelezo ya awali, ambapo imeelezwa kwamba Lengai Ole Sabaya anadaiwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Mroso ili wasimchukulie hatua mfanyabiashara huyo kutokana na kosa la ukwepaji wa kodi.
Akisoma maelezo ya awali, wakili wa serikali Tarsila Asenga mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda amesema kosa la kwanza linamhusu Lengai Ole Sabaya ambapo anadaiwa kuongoza genge la uhalifu ambapo Januari 22, 2021 katika maeneo tofauti mkoani Arusha akiwa mtumishi wa umma kwa kukiuka masharti ya ajira ya utumishi wa umma walifanya vitendo vya uhalifu kwa kujipatia shilingi milioni 90. Kosa la pili, Lengai Ole Sabaya anadaiwa kujihusisha na rushwa ambapo Januari 22, 2021 maeneo ya kwa Morombo alimtaka mfanyabiashara aitwaye Francis Mroso ampatie shilingi milioni 90 kwa kumshinikiza ili wasitoe taarifa ya jinai kwa madai ya kwamba amekwepa kodi. Kosa la tatu linalomhusu Lengai Ole Sabaya inadaiwa alichukua milioni 90 kutoka kwa Francis Mroso akiwa na wenzake kwa kumshinikiza kuhusika na ukwepaji wa kodi. Kosa la nne limetajwa ni matumizi mabaya ya madaraka ambapo Januari 22, 2021 akiwa maeneo ya kwa Morombo alitumia nafasi ya ukuu wa wilaya vibaya kwa kumtishia Francis Mroso kumfungulia kesi. Kosa la tano linawahusu washtakiwa wote ikiwa ni la utakatishaji fedha ambapo maelezo ya kosa ni kwamba watuhumiwa wote wakiongozwa na Lengai Ole Sabaya walijipatia milioni 90 ambapo ilikuwa ni zao la kosa la rushwa. Watuhumiwa katika shtaka hilo ni Lengai Ole Sabaya, Enoch Togolane, John Odemba, Jackson Macha, Watson Mahomange, Nathan Msuya pamoja na Sylvester Nyegu. Mawakili wa serikali wanaongozwa na Tarsila Gervas Asenga, Grace Madekenya na Neema Mgaya. Wakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna pamoja na Charles Adiel Abraham.
Baada ya kusomewa maelezo hayo ya awali, washtakiwa wote kwa pamoja wamekana kuhusika na kosa hilo, ambapo hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ameahirisha hadi Septemba 16, 2021, ambapo watuhumiwa hao watasomewa hoja za awali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow pale kwenye Instagram, natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Kwenye kamera yuko Baraka, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Jamaa amejipatia milioni 90.